Karibu moja kwa moja tuingie katika sehemu yetu ya Longalonga tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili hapa, Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kuna haya maneno mawili, matege na mategu.
Ndio.
Matege najua kidogo.
Matege na mategu ni maneno mawili ambayo kwa kweli yanawatatiza sana watu. Moja ni kosa na jingine la maumbile. Matege tuanze nayo. Matege ni mguu ambao ni nokni, ni mguu ambao magoti mawili yanagongana mara kwa mara, inaitwa matege au gobwe. Au Munene atatoa jina lingine la tatu.
Ashaku msimatusi na watu wanaogopa ukienda pwani wanalita mafungamavi. Na wanaliita kwa sababu mara nyingi ukiwa una haja kubwa na unapotegea kwenda pana mtu utajipata umekaa hivi waumia.
ndio
Sasa ndo wanasema kwa sababu ndo wafunga breki. Kwa hivyo usitafute maana zaidi, kwa sababu hapo uko maliza niingie.
Sawa.
Basi.
Lakini kuna maumbile yale mengine ambayo ni bow legs.
Yeah. Sasa hayo ndio yanaitwa mang'ombo. Yamepinda kama vile.
Bow leg ndio matege nadhani.
Ni kwamba labda pengine tuseme kuna mategu kwenye picha. Lakini kimsingi ni kwamba ni miguu ambayo imepinda kama upindi vile. Ndio mang'ombo.
Labda pia tu yale mategu.
Ndio.
Ukisikia maandishi yako yana mategu mengi na umepeleka kwa mchapishaji ili labda ni kitabu umeandika, ama kama wewe ni mwanahabari umekwenda kule ukaandika oh, Sonko alimfanyia Sonko, lakini taarifa yako has a lot of typographical errors.
typos
Umefanya spelling mistakes. Hayo ni mategu.
Kwa hivyo leo mimi nitakubali nimefanya mategu kwa mang'ombo Na matege.
na matege.
Haya, sasa kuna yale maneno ambayo tumeyapeleka mtaani hii leo. Mmoja pia nimeliuliza kwenye mtandao wa Twitter, kudanadana ni kufanyaje?
Kudanadana ni kufanyaje?
Kurukaruka ama
kushikashika maybe. Kama kurukaruka hivyo ndio nafahamu mimi.
Watu wawili kusumbuana, mara kushika hivi hivi hivyo.
Kudona dona.
Sijui ni kitu kama yani unajistua roho ama
kudanadana ni kuonja onja.
Unaweza onje hii uonje hii.
Kweli.
Ni kutambatamba ama nini?
Kwenda tu kwa njia ya polepole.
Mimi sijui hiyo. Hiyo ni ngumu.
Ni tendo la kupiga, la kucheza mpira kwa kupiga piga.
Ni kama unajihisi njaa, ni kama ujielewi.
Nafikiri ni kitu kama ile uchungu wa roho ama kitu kama hiyo.
Ile hali ya kuchukua kitu kwa sahani kimoja kimoja.
Dana dana, ukiruka unadana, ukiruka tena unadana, si ndio hiyo?
100%.
Inaweza kuwa ni kusita sita.
Kushikashika.
Ni kudarana, kushikana.
Kuna kudaradara, kudaradara.
Hey, hiyo nasielewi bwana.
Ni kama kudaradara, kushikashika, tuseme sielewi hapo.
Ile sauti ya kumzuia zuia mtu asilie ile, unafikiria inaitwaje kwa Kiswahili?
Hebu toa hii kwanza nikwambie.
Kwikwikwi. Kuhema.
Hiyo labda sasa niseme mimi kulingana na vile najua na kiruka. Komagoro.
Nyamaza, pole pole.
Inaitwa kwikwikwikwi.
Kupekecha kupekecha au?
Hiyo naye bado.
Hiyo sauti mtu anatoanga ni kama anasikia uchungu, ni kama anasikia la hivi.
Inaitwa nini?
Hiyo sauti hata iwezi ikaeleweka tu.
Hapo ndugu yangu hapo.
Sauti ya kilio.
Mtu akilia kuna sauti kweli?
Sitaki aibu.
Inaitwanga kulia.
Hebu tuanze na baadhi ya majibu hapa. Lawrence Kinuthia anasema ni kama kuupepeta mpira. Roberto Mwangi anasema ni kama mkusanyiko wa matukio mengi, yani kudanadana. Mwingine hapa Humble Kenyan anasema mchezo wa mpira wa miguu, yani football. Mwingine anasema kuketi katika hali ya kujitanua.
Hivi.
Sasa neno danadana lina maana mbili. Ya kwanza ni ngoma ya kirumbizi, ngoma ile ya watu kama kule Lamu wakati wa Lamu Cultural Festival wanagonga fimbo hivi, mchezo wa kugongesha fimbo. Kwa hivyo ta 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 kule ni kudanadana. Alafu pili ndio huko sasa kuchukua mpira, kwa lugha ya mtaani wanasema unaupepeta.
Kuna mmoja amejaribu sana.
Kile kitendo cha kupepeta mpira ndio kudanadana.
Haya, na Hiyo nyingine, sauti ambayo mtu anatoa wakati analia lakini anazuia zuia, so watoto
Bingwa wa mifano, bingwa wa mifano.
Kuna watu ambao hataki kuonyesha kwamba ameumwa. Na wakati mwingine watu watakwambia pia ni sauti ambayo watatoa mtu akiingia na kuoga kwa maji baridi. Kufinafina ama kusinasina. Huko ni kufinafina ama ni kusinasina.
kufinafina. Haya, sasa kuna ile sehemu ya kuwekea vyombo baada ya kuosha, baada ya kuviosha yani unaviekelea ili viweze kukauka ama kumwaga maji.
Ndio. Naam. Kukauka. Vipo vya aina tatu, vya kitambo na vya kisasa. Kwanza tuseme rafu ndilo jina la jumla la sehemu ya kuhifadhi vyombo, ima vikauke au kuvihifadhi tu kwa matumizi ya siku nyingine.
Yani dish rack.
Lakini kuna pia tenga. Tenga ni jina la Kiswahili lina maana zaidi ya saba, lakini miongoni mwa maana ambayo tunazizungumzia sasa hivi ni kile chombo ambacho baada ya kuosha vyombo unaviweka vikauke. Ni maana mojawapo kwenye maana saba za neno tenga. Kwa mfano inaweza kuwa ya plastiki, ya chuma na nini. Alafu kuna kichanja ambacho sasa kule mtaani ama vijijini wanatumia, anajenga mtu vifito vidogodogo, anatengeneza sehemu hivi iliyopandika juu ambao unaweka vyombo pale, masufuria nini, vikauke. Inaitwa kichanja.
Aha.
Ndio.
Na Munene, kuna sijui niiteje ule upanga ambao wakati wa gwaride utamwona yule afisa mmoja, ehe, alafu anatembea mbio.
Ndio. Aha. Ndio. Anaomba
Lakini neno lilo hilo.
Sasa huo upanga
Anakuja pale anasema brigadier
Wewe mwenyewe asemi hivyo bwana.
huo waitwaje?
neno hilo hilo
Naam.
Kitara.
utalitumia kwa sababu ukichukua kitale utakisimamisha pile, na alafu yule jamaa anaomba ruksa kwa rais ili ampe ruksa labda kuondoa gwaride ama labda kama kuna jambo maalum ambalo kikosi hicho kinafaa kutekeleza. Wakishapewa ruksa basi ndio wanakwenda wanafanya.
Neno ni kitara.
Ni kitara.
Lakini kuna maana nyingine ya kitara.
Ndio, ndio. Sehemu ambayo ni ya kukaushia mbegu au nafaka inaitwa kitara.
Aha.
Kwetu nyumbani watu wanaita etara.
Ndio. Ah.
Aha.
Kule unakoweka, na mara nyingi haikuwa mbali na mahali ambapo pana moto, kwa sababu ule moshi ndio ulikuwa unafanya ile kazi.
Ndio.
Ya
Kwa sababu
Lakini hata susu ukisema sehemu ya moto kule vijijini kuna kamba fulani hivi zinazofungwa, chakula kikibakia usiku cha mwiku au kiporo wanaweka humo ndani, au mbegu maalum za mahindi huning'inizwa pale ili zipate ule mvuke na muye wa jikoni.
kukausha. Aha.
Ni neno la Kibantu.
Ndio.
Hilo neno la Kibantu.
Naam.
Hai. Na pia kuna ile sehemu ya kufungulia mlango, doorknob.
Ndio.
Inaitwaje kwa Kiswahili?
Hebu acha bingwa aeleze hapo.
Mara nyingi kitasa, tasa ni mwanamke ambaye hawezi kujifungua. Kitasa ni doorknob. Na ndio ili sijui kwa nini nilipewa neno hilo, lakini doorknob ni kitasa.
Lakini sasa kuna tofauti ya knob na komeo lile.
Handle.
Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti.
Aha.
Knob ni kile cha kimviringo.
Knob cha mviringo hivi kimekaa kama ngumi.
Aha.
Basi hiyo ndio kitasa.
Kitasa.
Aha.
Ndio.
Hai. Kisha kuna wiki iliyopita tulikuwa tumezungumzia stapler. Tukasema inaitwa kibanio.
Kibanio.
Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo niligundua pia ni vibanio.
Na jina hilo hilo ndio.
Ehe.
Kama stapler, alafu kama peg, vitu vyote hivi vyenye kubana.
Ehe. Paper clip.
Etimolojia yake kwa kweli ni swala la ubanaji tu.
Finya vitu, sitaki kusema finya.
Tumia tu, haina shida, kwenye Kiswahili inaeleweka.
Yes. Vitu ambavyo unataka vikae pamoja.
Kama nywele vile kina dada, ili nywele uziweke kwenye tushi moja kama tungi vile, basi unaweka chuma fulani chenye kubana zile
Hair clip.
Hairpin.
kitu kama hicho.
Ehe.
Mna majina mengi kwa vitu kama hivyo, ndio.
Hai. Na kulikuwa na neno moja Munene ulikuwa unataka kulieleza ambalo unaona linaendana sana na mojawapo ya taarifa ambazo tumeziangazia leo.
Leo gavana kafatwa. Alikuwa anajua nafatwa. Hali ya kuwa na uoga ambao umechanganyika na wasiwasi.
Ndio.
Na mara nyingi pia wanasema kama umefanya mtihani wa kidato cha 4 wa darasa la 8, matokeo kabla hajatokea, sijui kama nilifanya vizuri, lakini hivyo hivyo ukijua unakosa na ukasikia fununu kwamba wanakutafuta, kuna matwi Nasikia kama neno la Kikamba. Matwi ni wasiwasi na uoga ambao umechanganyika. Uoga ukizidi na wasiwasi wako uzidi, basi unachana mbu.
Nachana mbuga.
Unachana mbuga.
Hai.
Na pia alivyofanyiwa Sonko leo ni chaga, kitendo cha kuvamia mtu katika sehemu ambalo hafahamu, sehemu ambayo inaitwa chaga pia.
Chaga. Hai. Hebu sasa tuangazie wimbo wa wiki hii, na leo tunataka kuangazia wimbo wa Rayvanny unafahamika kama Naogopa.
Ndio.
Pia anatumia hilo neno danadana, lakini nataka kwanza na hili neno analotumia, kinachoponza wengi ni moyo, ponza.
Kuponza, kinachokufanya ufanye vitu ambavyo hukutarajia au hukupanga. Au kitu kitokee kibaya kwa sababu ya tukio ulilolifanya. Kwa mfano, umekwenda sehemu ukajifanya kama unamsaidia mtu, alafu mumewe kwa mwanamke kwa mfano, alafu mumewe akatokea akaona ukimsaidia, akakuuliza ehe, inkuaje hapa? Mimi nilikuwa namfaa tu kwa sababu niliona na matatizo. Ah, hisani yako imekuponza.
Imekuponza.
Na mtaani ndio unasema amemchanganya.
Aha. Na kuna neno lingine anatumia hawara. Hawara hana talaka.
Hawara hana talaka kwa sababu si mke halali, ni mtu wa kando, ni wanaitwa nani mtaani wanasema mpango wa kando.
Mmesora tu. Kama
Mpango wa kando hana talaka.
ambao ndio sora au rikisha, kumrikisha mtu.
Hai.
Naam.
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama NipasheWikendi. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.